Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri na tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sofia Amani, nitakusomea habari za kitaifa, biashara na kimataifa. Na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Mohamed Jamali, karibu.
Abiria yeyote atakayeshawishi mwendokasi kwa dereva kuchukuliwa hatua za kisheria. Chama kikuu cha ushirika wilaya za Mtwara, Masasi na Nanyumbu mkoani Mtwara chahitimisha minada ya korosho msimu 2023-2024. Katika habari za kimataifa, idadi ya vifo kutokana na tetemeko nchini Japani imefikia 40.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tunaanza visiwani Zanzibar, ambapo kamishna wa polisi Zanzibar Hamadi Hamisa Hamadi amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ana dhamira ya dhati na kutekeleza kwa vitendo kuliimarisha jeshi la polisi kwa kulifanyia mabadiliko katika nyanja tofauti. Taarifa zaidi inasomwa na Pendo Mangala.
Akizungumza baada ya kufungua mafunzo ya ofisi mtandao yaliyohusisha maafisa wakaguzi na askari wa jeshi hilo huko chuo cha polisi Zanzibar, ameeleza kuwa uendelezwaji huo wa jeshi la polisi kwa ujenzi wa miundombinu, vifaa na elimu vinafanya jeshi hilo lifanye kazi kisasa.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, dhamira yake ambayo anaionyesha kwa vitendo ni kuliwezesha kulifanyia reform jeshi la polisi katika nyanja zote: sera, utawala, vitendea kazi, miundombinu na kadhalika. Lakini pia ana dhamira yake anaonyesha kwenye kulijenga upya jeshi la polisi, na kulijenga upya kwa maana ya kama tunavyoona hivi miundombinu, vitendea kazi, ofisi za kufanyia kazi, majengo ya kuishi askari na kadhalika. Sasa tunaelekea kwenye, leo tulikuwa na mafunzo haya ya tunaanza mafunzo ya e-office au tunasema wengine wanaita ofisi mtandao, wengine wanasema ofisi ya kielektroniki, kwamba sasa badala ya kuhangaika na makaratasi, kuhangaika na mafaili, sasa hivi tunataka twende kidijitali, kwamba vifaa hivi vya electronics sasa ndio tutakavyovitumia kuendesha ofisi.
Naye kamishina wa polisi utawala na management ya rasilimali watu CP Susan Kaganda amesema mafunzo ya ofisi mtandao yanatolewa kwa watendaji wa jeshi hilo yatarahisisha mawasiliano, kuongeza usiri na kufanya kazi kwa haraka.
Na lengo kuu ni kurahisisha utendaji ndani ya jeshi la polisi kwa maana ya mawasiliano, kwa sababu wote tunasikia serikali mtandao. Polisi nasi ni sehemu ya serikali, kwa hiyo na sisi lazima tubadilike, tuone huduma zetu zinaingia kwenye matumizi ya mtandao. Kwa hiyo inaenda kurahisisha mawasiliano sio tu ndani ya jeshi la polisi, lakini pia na taasisi nyingine ambazo tunafanya nazo kazi. Lakini pili, kuongeza usiri na uharaka wa kutoa huduma.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja, kamishna msaidizi wa polisi Daniel Shila amesema watasimamia matumizi sahihi ya mfumo wa ofisi mtandao ili uwe na tija kwa jeshi hilo.
Kwamba jeshi kwa ujumla wake linatoa sasa fursa kwa watendaji wake kujifunza juu ya matumizi ya mtandao na kuweza kutumia na kuusimamia ili uweze kutumika vizuri katika ngazi za ofisi. Sisi washiriki wa mafunzo haya tunaamini kwamba kupitia programu hii ambayo imeandaliwa na makao makuu ya polisi Dodoma itatunufaisha sana sisi pamoja na wasaidizi wetu, kwa sababu itatufanya tuhame haraka kutoka kwenye mfumo wa kizamani kwenda kwenye mfumo wa kisasa. Na tunaamini kwa kufanya hivi, muda mfupi ujao wote tutakuwa tumeingia sasa kwa kasi kwenye matumizi ya mfumo.
Ni kushukuru sana Pendo Mangala kwa taarifa hiyo. Jeshi la Polisi Tanzania kitengo cha usalama barabarani limeahidi kumchukulia hatua za sheria abiria yoyote kwenye usafiri wa mabasi atakayebainika kuchochea na kumshawishi dereva wa basi kuendesha mwendo wa kasi na kusababisha ajali. Taarifa iliyoandaliwa na Joseph Ndao inasomwa na Mrisho Mapeyo.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa dawati la elimu ya usalama barabarani nchini ACP Michael Deleli wakati akikagua mabasi ya abiria katika kituo kikuu cha mabasi mkoani Tabora mapema alfajiri kabla mabasi hayo kuanza safari kuelekea mikoa mbalimbali, ambapo amewaonya abiria wachochezi kuacha tabia hiyo.
Kisha akawanyooshea kidole baadhi ya madereva wenye tabia za kupuuza sheria na kanuni za usalama barabarani na kuwa chanzo cha ajali za barabarani.
Himiza dereva kimbia, tunataka kuwahi, tunachelewa. Sasa mtambue mtu yeyote anayechochea mwendo, ipo adhabu, anashughulikiwa kama dereva anayekimbia. Kwa hiyo tukikubaini abiria unachochea mwendo kasi, tutakushughulikia ipasavyo, kwamba kosa lako ni sawa na dereva tu aliyeamua, amejiamulia yeye mwenyewe anakimbia.
Huku baadhi ya abiria nao wakipongeza hatua iliyochukuliwa na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani.
Kwa sababu hatuwezi kuendelea kushuhudia ajali za barabarani kutokana na madereva wazembe. Hicho ni kujitoa ufahamu. Madereva wa namna hiyo tutawashughulikia ipasavyo, ikiwa pamoja na kuwaondoa barabarani kwa maana ya kufutia leseni zao.
Tunashukuru kwa semina hii fupi ya Jeshi la Polisi, wametoa elimu kubwa kwetu kama wasafiri, lakini pia na kwa madereva wetu. Tunashukuru kwa elimu tumepata, maelekezo mazuri.
Serikali na nani iendelee tu na nani na operation kama kukua na nini inatukumbusha ni mara kwa mara.
Hata hivyo, jeshi la polisi nchini katika kuendelea kudhibiti matukio ya ajali za barabarani, ACP Michael Deleli alipata wasaa wa kuzungumza na kuwasikiliza baadhi ya madereva wa bodaboda wa mkoa wa Tabora.
Pikipiki imenunuliwa dukani ni mpya, ina kila kitu, unaangalia seti mila, kila kitu. Pikipiki inapofika huko tayari baada ya kununuliwa inakatwa show za mbele zote, inafungwa na zile taa, yani inakuwa ni ya kihuni pamoja na exhaust yake. Sasa tunaonekana wote dereva bodaboda tunaonekana wote ni wahuni.
Ukweli ni kwamba unaweza kutokea ajali muda wowote baada ya kuiona defender na wao kuweza kukimbia. Ukurupukaji wetu sisi sio mzuri na tunajitambua.
Wengine wanatengeneza anaweka mataa yanafanya fanya hivi. Sasa unataka kuwaua wenzako ama wewe pia unataka ufe? Sasa taa hizo RTO namwagiza hapa ashughulike na hao wote ambao hawataki kuweka taa sahihi.
Ni kushukuru sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Joseph Ndau. Na mtazamaji, tuelekee sasa mkoani Njombe ambapo tunaelezwa kuwa wadudu waharibifu viwavi jeshi wamevamia zaidi ya hekari 380 za mahindi na mazao mengine katika kata ya Ludewa wilayani Ludewa mkoani Njombe na kisha kuyaharibu na kusababisha hasara kwa wakulima. Taarifa ya Ibrahimu Mlele kutoka Njombe inaeleza zaidi.
Akieleza athari zilizosababishwa na wadudu hao tangu wavamie Disemba 23 na hatua zilizochukuliwa ili kuwadhibiti, ofisa kilimo wilaya Ludewa Godfrey Mlelwa na Hilda Mwaisenga, ofisa kilimo kata Ludewa mjini, wanasema punde baada ya kupokea taarifa za uvamizi huo walitoa agizo kwa wakulima wote kupita mashambani na kisha kutoa taarifa ili kupatiwa dawa za kuwadhibiti.
Ludewa eneo la Nyamapinda jumla ya ekari 380 zilikuwa zimevamiwa na hawa wadudu, na ekari hizi kati ya hizi ekari 280 zilikuwa ni eneo la mazao ya mahindi, lakini ekari 100 zilikuwa ni eneo la mapori ambalo limeachwa wazi, sio mapori kwa maana limeachwa wazi halijalimwa. Kwa hiyo na eneo lingine la ekari kama 100 ni eneo la magereza ambao ni wenzetu ni taasisi.
Kuto kudhibiti hawa viwavi jeshi itatupelekea sisi kutoka kuwa na janga la kukosa chakula, kwa sababu madhara yake ni kwamba wanaharibu kwa muda mfupi, mahindi yote yanakuwa hakuna shambani. Kwenye kata yangu maeneo yaliyoathirika sana ni maeneo ya Nyamapinda.
Baadhi ya wakulima walioathirika na uvamizi wa viwavi jeshi hao waharibifu akiwemo Ayubu Haule wanasema mazao yameharibiwa vibaya, hivyo wanaomba serikali kuona namna ya kuwatazama kwa sababu kuna dalili ya kukumbwa na balaa la njaa.
Wananchi wengi tunategemea chakula toka shambani. Watu tumegharamia mbolea, watu wamegharamia kulima kwa gharama kubwa, lakini sasa inaonekana watu tunahangaika na vidudu ambavyo vinaharibu mazao.
Sasa mengine yako tupu. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kuiomba serikali kulingana na haya madhara yatakayotokea kwa mwaka 2024 waangalie kwa kipaumbele zaidi, kwa sababu hili janga ni kubwa.
Francis Mwinuka ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nyamapinda, anasema kuwa eneo hilo linategemewa na wakazi karibu wote wa Ludewa kwa kilimo, na hivyo ni vyema serikali ikatoa msaada wa helikopta ili kumwaga dawa Za kuwaua wadudu hao.
Ludewa hii yote karibu inalimia maeneo haya ya kitongoji hiki, lakini hawa wadudu wameshambulia maeneo ya watu na mahindi ya watu ambayo waligharamia gharama ya mbegu na mbolea ya kupandia. Serikali itoe msaada wa helikopta ili itumie kumwaga dawa ili kuua hawa wadudu.
Ukiachana na kata ya Ludewa mjini kushambuliwa na viwavi jeshi kipindi cha nyuma, wadudu hawa walivamia kijiji cha Amani na Shauri Moyo vilivyopo kata ya Mundindi na Lugalawa wilayani Ludewa. Kutoka hapo wilayani Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ni kushukuru sana Ibrahimu Mlele kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi nchini kupitia kwa msemaji mkuu wa jeshi hilo, kamishna msaidizi mwandamizi David Misime, wameanza ukaguzi na mapendekezo yaliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwepo mifumo ya TEHAMA ili kusaidia utekelezaji sahihi kwa wakati. Taarifa ya Daniel Simelta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Msemaji mkuu wa Jeshi la Polisi, Kamishna Msaidizi Mwandamizi David Misime amesema hayo akiwa mkoani Mbeya wakati wa kukagua baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na Haki Jinai kwa Amiri Jeshi Mkuu juu ya matumizi sahihi ya TEHAMA.
Mapendekezo. Kama mnakumbuka, walisema kwamba jeshi la polisi liweke mikakati ya kuweza kubaini na kuzuia uhalifu. Kwa hiyo tunakagua namna gani wao wanatekeleza falsafa yetu ya polisi jamii ambayo ndio nguzo kuu ya kuweza kushirikisha polisi na wananchi katika kukagua, kubaini na kuzuia uhalifu. Kwa hiyo tunakagua namna gani mikoa hii imeeneza falsafa ya polisi jamii na miradi yake. Kama mnavyokumbuka, kuna polisi kata. Polisi kata mfano mkoa huu wa Mbeya, kata zote zina wakaguzi wa kata ambao wanatoa elimu kwa wananchi ili waweze kushirikiana na jeshi la polisi. Lakini pia walielekeza tuanze matumizi ya TEHAMA. Tayari mifumo mbalimbali imeshaanzishwa ikiwepo e-office, lakini pia ule wa haki jinai kwamba jalada likifunguliwa pale chumba cha mashtaka au wengine wamezoea CRO, basi waweze kusomana, yani jalada likifunguliwa makao makuu waone, lakini pia mkurugenzi wa mashtaka aweze kuona ile jalada anavyotumiwa.
Katika hatua nyingine, Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya, Benjamin Kuzaga amesema kuwa kwa wahalifu wote watahakikisha wanapambana nao kuhakikisha mkoa unakuwa salama.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya bado tutakuwa na ile dhana yetu ya kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarishwa na tunahakikisha wale wahalifu wote ambao wanasumbua jamii sisi tunaendelea kupambana nao kama ambavyo tumeweza kupambana mwaka 2023, basi na mwaka 2024 kuanzia Januari mpaka tutakapofikia Disemba tunahakikisha kwamba wale wote ambao watahusika katika uhalifu, sisi jeshi la polisi kupitia vikosi vyetu tulivyonavyo katika mkoa wetu vitahusika kwenda kuwasaka au wahalifu ili tuweze kuwafikisha kwenye mkondo wa sheria. Lakini kikubwa ni waombe wananchi ushirikiano wao kama walivyoonyesha ushirikiano mwaka 2023, basi na mwaka 2024 waweze kuonyesha ushirikiano huo kwa kutupa taarifa za wahalifu ili sisi tuweze kuwawahi wale wahalifu mapema kabla hawajaleta madhara makubwa.
Ni kushukuru sana Daniel Semelta kwa taarifa hiyo. Wadau mbalimbali zikiwemo taasisi za fedha wametakiwa kushirikiana na serikali katika kuinua sekta ya kilimo nchini kwa kuhakikisha wanatoa mikopo yenye riba nafuu na kuhakikisha upatikanaji wa pembejeo za kilimo kwa wakulima wakubwa na wadogo. Taarifa zaidi na Pendo Mangala.
Hayo yameelezwa jijini Dodoma na meneja masoko na utafiti wa benki ya Finca wakati akizungumza na waandishi wa habari katika hafla ya wafanyakazi wa benki hiyo. Akielezea mafanikio ya benki hiyo, mkurugenzi mtendaji wa benki ya Finca Edward Talawa amesema hadi sasa wameshatoa mikopo wenye thamani ya shilingi trilioni 1.2.
Tumekuwepo hapa sasa, hii ni miaka 25, na lengo letu kuu ni kupunguza umaskini, kushirikiana na sekta mbalimbali kuanzia serikali na watu wengine. Lengo hili la kupunguza umaskini limepelekea kwamba hata huduma zetu tunajikita katika watu wa hali ya chini.
Sisi ni katika wale watu ambao tunaongoza kwenye usambazaji wa huduma za kifedha shirikishi kwa wale watu ambao hawawezi kupata hizi huduma kwenye mabenki makubwa. Kwa hivyo basi hata viwango vyetu vya mikopo iko chini na kwa ajili ya kuwalenga wale. Hata masharti yetu pia ni nafuu kwa ajili ya kuwalenga watu.
Awali meneja wa sheria wa benki hiyo Beatus Malawa amesema hivi sasa kesi zimepungua kutokana na uelewa kuongezeka tofauti na awali.
Kesi zipatazo 5 mpaka 6. Hii inaonyesha dhahiri kwamba namna mikopo inavyochakatwa pamoja na wateja wetu kwa ujumla wamepata elimu ya mikopo na wanaona umuhimu wa kulipa mikopo ipasavyo.
Asante sana Pendo Mangala kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Sofia Amani, na tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Chama kikuu cha ushirika wilaya za Mtwara, Masasi na Nanyumbu mkoani Mtwara chahitimisha minada ya korosho msimu 2023-2024.